Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, kuna tetesi ambazo zimeenea zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kusajili kocha mpya. Yes, hizi ni tetesi ambazo zipo na zinaendelea kuwepo kwa maana ya klabu ya soka Young Africans kutoridhishwa na mwenendo wa kocha wao walionaye ambaye ni Pedro Gonçalves, ambaye malengo makubwa alikuwa ni kuwavusha katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini imeshindikana kwa sababu tayari hajaweza kufikia kiwango cha ubora ambao Young Africans walipaswa kuwa nao. Sasa huyu ni Dimitar Pantev akijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusiana na hizi. Je, ni kweli anajiunga na klabu ya soka Young Africans na anajiunga kutokea kwa mikataba ipi? Na tetesi hizi zinaashiria kwamba Young Africans wameona nini kwake mpaka wameamua kurejea kwa Dimitar Pantev. Of course haya maswali yana umuhimu ndani yake kwa sababu tayari yanatoa wigo kwa Dimitar Pantev kuweza kujieleza na kujifumua mwenyewe kueleza kwamba ni nini ambacho anakiona mbele yake na Young Africans wameona nini. Basi hapa nikumbushe tu usiondoke, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na comment ili uwe kwanza kupata burudani zetu. Pedro Gonçalves ambaye ni kocha wa Young Africans kwa sasa, ambaye kwa sasa wananchi hawafurahii yale ambayo yanaendelea na matokeo ambayo yanaendelea. Wanazungumza kwamba kuna jambo ambalo halijakaa sawa na Young Africans wakiwa mbioni kuhakikisha wanamwachia ili kupata usajili wa mchezaji mwingine wa maana ambaye ataisaidia klabu ya soka hiyo ya Young Africans kuweza kutekeleza majukumu yake. Pedro Gonçalves ambaye ameifanya Young Africans kutoka kimataifa katika hatua ya makundi mapema sana. Ni kwamba hakuna mabadiliko ambayo Pedro ameyafanya mpaka hivi sasa ya kiupekee ambayo anaweza kuwapa matumaini au kuwaonesha wanayanga kwamba ni kocha mpya, kwa sababu yote ambayo anafanya ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikifanya katika misimu minne, kwamba kutopoteza, kucheza na vitu kadha kadha, kuchukua ligi kuu. Ndio maana Young Africans hata akimchukua kocha fulani anaweza kutimizia malengo yao. Taarifa za ndani ni kwamba Dimitar Pantev aliyewahi kuwa meneja wa Simba Sports Club kwa sasa ndiyo ambaye ni iconic symbol ya Simba Sports Club, wakiwa wanamwania kumchukua ili aweze kuitengeneza au kuitengeneza kikosi cha soka cha Simba Sports Club cha Young Africans kiweze kuwa bora zaidi na kiweze kung'aa. Hili ni moja kati ya jambo ambalo Young Africans wapo nalo katika mioyo, na Dimitar Pantev yeye akiwa anaeleza na kusema kwamba kiwango chake cha utekelezaji wa majukumu ni kikubwa sana, na yeye ni mfanyabiashara ambaye ni bidhaa ambaye anahitajika na mteja yoyote hasa katika zoni ya michezo. Kwa hiyo yoyote atakayemhitaji yeye kwenye kutengeneza au kutengeneza kikosi, yeye yupo tayari na atafanya kazi nao.